Leo Mahakamu Kuu jijini Dar es Salaam imesema mwigizaji wa filamu Elizabeth Michael Lulu ana kesi ya kujibu kuhusu tuhuma za mauaji bila kukusudia ambazo zinamkabili kuhusiana na kifo cha Steven Kanumba. Na kutokana na hilo basi mahakama ikawa imempa fursa yake Lulu kuweza kutoa utetezi wake, kujitetea na kueleza jinsi ilivyokuwa. So haya ni miongoni mwa yale aliyosema. Nilipofika kwa marehemu Kanumba, nilimkuta yupo kwenye dressing table. Nilikaa kitandani kwa kuwa hapakuwa na sehemu ya kukaa. Nilikuwa nataka kutoka ila marehemu Kanumba alinikataza. Alikuwa hataki nitoke na marafiki zangu. Mara nyingi marehemu alikuwa ananipiga kila akilewa na sio kwa akili zake. Marehemu nilipomwambia natoka na marafiki zangu, alinikimbiza na taulo na mimi nilikuwa naogopa kupigwa. Alipoona simu yangu inaita, akahisi ni simu ya mwanaume na akasema kwa nini naongea na simu ya mwanaume mbele yake. Marehemu akaingia uvunguni, akatoa panga, akasema leo na kuua, huku akinipiga na panga kwenye mapaja. Marehemu alianguka mwenyewe na kujigonga kwa nguvu na kuinuka sehemu nyingine, alikuwa kama anatapatapa. Nilipoona hivyo nilitoka nikakimbilia chooni na kupiga kelele. Baada ya muda mchache nilisikia kishindo kama mtu anafungua mlango. Nilimkuta amelala, nilihisi amejifanyisha, nikaanza kumwambia kuwa wakija watu nitawaambia kila kitu ulivyonipiga na panga. Nilimwambia Seti kuwa Kanumba amedondoka na akajaribu kumwamsha, hakuamka, akasema anaenda kumuita daktari. Alivyosema anaenda kumuita daktari na mimi nikaondoka nikiogopa anaweza akaamka akaanza kunipiga. Niliondoka nikawasha gari kuelekea Coco Beach. Huko Coco Beach hakukuwa na kitu, nilienda tu kutuliza akili. Nilipofika Coco Beach, SMS zilianza kusambaa kuniuliza kuwa nasikia Kanumba amefariki. Nikachukua simu nikampigia Kidume, rafiki yake Kanumba, kumuuliza Kanumba yuko hospitali gani nije kumuona. Akaniambia wewe usijali hospitali, niambie uko wapi tuonane Bamaga. Tulivyokutana Bamaga alikuwa kama anataka kuongea na mimi, ghafla wakaja askari kunikamata na kunipeleka Oysterbay polisi. Nilipofika Oysterbay nilikuta watu wengi sana, niliyemtambua ni Ray. Nilipomkuta Ray Oysterbay polisi, nikajua Kanumba amekamatwa kwa sababu ya makelele niliyokuwa nayapiga kule, nikajua watu walisikia. Nilijua Kanumba amefariki nikiwa polisi. Kwa namna yoyote ile, mimi sijasababisha kifo cha Kanumba na mimi ndiye niliyeshambuliwa na marehemu. Kutokana na umbile langu nilikuwa mdogo na alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwenye mwili wangu kwa sababu yeye ndo alikuwa na silaha. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu ya kile ambacho Elizabeth Michael Lulu ameweza kukisema leo kama kutoa ushahidi wa kesi ambayo inamkabili ya kumuua bila kusudia Steven Kanumba. Na hiyo imetokana na baada ya mahakama leo ilikuwa imeahirishwa mpaka saa 5 baada ya kukuta kwamba Lulu ana kesi ya kujibu kuhusiana na mauaji ya bila kukusudia ya Steven Kanumba, na saa 5 mahakama ikaendelea tena, Mahakamu Kuu ya Tanzania, na Lulu akawa ametoa ushahidi huo. Kwa hiyo kwa sasa hayo ndio ambao nimeona ni ku update, lakini mengi zaidi yanakuja hapo baadaye. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.